Hali ya uchumi wa taifa kupitia taarifa ya Benki Kuu BOT ya Aprili mwaka 2017. Kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwezi Aprili, hali ya uchumi wa taifa ilikuwa kama ifuatavyo. Mfumuko wa bei katika mwezi Machi 2017 ulipanda kwa wastani wa asilimia 6.4 ukilinganisha na mwaka 2016 ambapo mfumuko huo ulikuwa kwa asilimia 5.2 tu. Ongezeko husika limesababisha ongezeko la bei ya chakula kama vile unga, mahindi, miogo, ndizi, mboga mboga na sukari. Aidha, akiba ya chakula kwenye ghala la taifa, yani National Food Reserve Agency NFRA, kulikuwa na akiba ya chakula cha tani 86,000. Hii haijumuishi maghala ya watu binafsi. Mzunguko wa fedha na upatikanaji wake, yani money supply, ulikuwa kwa asilimia 4.5 mwaka 2017 ukilinganisha na mwaka 2015 ulikuwa kwa asilimia 15.5. Upatikanaji wa fedha katika sekta binafsi. Nyongeza ya upatikanaji wa fedha katika sekta binafsi kutoka kwenye taasisi za fedha ulikuwa kwa kiwango cha asilimia 3.7 kwa mwaka 2017. Ukuaji ulikuwa kwa kiwango cha chini ukilinganisha na mwaka uliopita 2016 ambao ongezeko lilikuwa la asilimia 23.6. Hali hii ni kiashiria kwa kusuasua kwa sekta ya fedha nchini na mzunguko ama upatikanaji wa fedha kwa wafanyabiashara, ikiwa ni ongezeko la asilimia 7.1 kwa serikali za mitaa na kwingineko. Mheshimiwa Mwenyekiti, usafirishaji wa bidhaa nje, mauzo ya nje yalianzia kwa dola za Kimarekani milioni 8,921 mwaka 2017, ikiwa ni pungufu kwa asilimia 3 ikilinganishwa na mwezi Machi mwaka uliopita 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takwimu hizo za hali ya uchumi, wala haihitaji kuwa na shahada ya uchumi kujua kama hali ya uchumi wa nchi yetu sio nzuri. Kwa mwenendo huu ni dhahiri kuwa uchumi wetu unaporomoka, na kambi rasmi ya upinzani inaitaka serikali kulieleza bunge hili juu ya mikakati iliyopanga kunusuru hali ya uchumi wetu ambayo kwa vigezo vyote inaporomoka. Hali ya uchumi wa taifa kupitia taarifa ya Benki ya Dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya Benki ya Dunia tarehe 11 mwezi wa 4 ilitoa ripoti yake juu ya uchumi wa Tanzania na haya yalikuwa yamezungumzwa. Kukua kwa uchumi wa Tanzania kumepungua kutokana na upatikanaji wa fedha kuwa hafifu na kutokutabirika ama kutokueleweka kwa sera ya serikali ya awamu ya tano. Kubadilika kwa sera za serikali na ukuaji kwa kasi ndogo kwenye sekta binafsi ilipunguza ukuaji wa pato la ndani toka asilimia 7.2 mwaka 2015 mpaka asilimia 6.9. Mheshimiwa Mwenyekiti, wawekezaji wana wasiwasi, wana mashaka na sera zisizotabirika kutokana na serikali ya sasa. Kuporomoka ama kushuka kwa kasi ya mzunguko wa fedha na kuongezeka kwa mikopo isiyolipika kumeiathiri sana sekta binafsi. Kubadilika badilika kwa sera kunapotokea mara kwa mara kunakosababishwa sintofahamu kwa sekta binafsi na sintofahamu zinazohusu athari katika maamuzi ya wawekezaji. Mabenki ya Tanzania yanajilinda ama yanajiwekea wigo mkubwa dhidi ya hasara inayopatikana kwa mikopo isiyolipwa kutokana na hali mbaya ya kibiashara tokea awamu ya tano ingie madarakani kwa kutoza riba kubwa kwa mikopo. Jambo la saba, baadhi ya wawekezaji wa kigeni wameamua ama wametaka kupunguza shughuli zao za uzalishaji au kusitisha mipango ya kupanua shughuli za uwekezaji kwa sababu ya masharti mapya magumu na utozaji wa kodi mkubwa. Tanzania inatajwa kuwa nchi ambayo si rahisi kufanya biashara, ikiwa inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya malipo, the highest number of payments, katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kuna malipo tofauti tofauti zaidi ya 48 ya kikodi, na ni nchi ya pili kwa kuwa na kiwango kikubwa cha kodi, yani asilimia 44.9 katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndiyo taswira ya hali ya mwenendo wa uchumi wetu kutokana na uchambuzi uliofanywa na wataalamu wa fedha na uchumi kitaifa na kimataifa. Pamoja na yote hayo, tunaambiwa kila kitu kimekwenda vyema. Uongo huu na upotoshaji unaofanywa na serikali kupitia Wizara ya Fedha lazima ufike mwisho. Maendeleo ya sekta. Sekta ya uzalishaji. Baada ya hotuba mbalimbali za wizara kukamilika, tumegundua yafuatayo kwamba kwa mwaka wa fedha 2016/17 serikali imeweza kutekeleza asilimia 30 tu ya miradi ya maendeleo. Kilimo kinachoajiri asilimia 75 wa Tanzania Kimedorora, ukuaji umeporomoka mpaka asilimia 1.7 toka asilimia 6 iliyotarajiwa. Viwanda vingi vilivyosajiliwa TIC ni viwanda ambavyo havina uhusiano wa moja kwa moja na shughuli pana za kiuchumi za nchi yetu. Viwanda vya usindikaji wa bidhaa zitokanazo na kilimo, mifugo, uvuvi sio kipaumbele cha serikali. Hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya sekta ya kilimo, sekta ya viwanda na nishati. Viwanda haviwezi kuwa imara bila kuwa na malighafi za kutosha kutoka kwa wazalishaji na umeme wa kuweza kuviendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna dhamira ya serikali kufufua kilimo. Kijiografia, Tanzania ilipaswa kuwa kapu la nafaka la Afrika Mashariki na Kati yenye uwezo wa kuzalisha chakula kitakachojitosheleza mahitaji ya ndani na ya ziada kwa nchi za jirani.